Mheshimiwa Anatropia Lwehikila Theonest atafuatiwa na Mheshimiwa Noah Lemburu Saputu. Mheshimiwa Ali Mwamdee ajiandae.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti kwa nafasi. Moja ni nichangie katika kifungu cha 32 kifungu kidogo cha kwanza ambacho kinaongelea, kimezalishwa kifungu kipya kinachoitwa ahadi za uzalendo. Nadhani hichi ni moja kati ya kifungu bora kabisa cha mbunge ambacho mbunge watasema ataswear allegiance. Wakati mwingine tukija humu ndani tunajisahau sana. Tunasahau kwamba waliotutuma ni Watanzania. Pengine hichi kifungu kwa wabunge wapya wanaokuja ambacho kinasema mimi fulani kwa heshima kubwa ninaahidi mbele ya bunge tukufu kuwa nitakuwa mtiifu na mwaminifu kwa nchi yangu Tanzania na kwamba ninaahidi kuilinda. Nadhani hichi ni kifungu kipi ambacho kitakuwa kinamkumbusha mbunge husika kwa nini yuko humu ndani. Sisi uwepo wetu hapa ndani sio vyama vyetu. Vyama vimetuleta, lakini tunapofika pale mlangoni, cha kwanza tunapaswa kuitanguliza mama Tanzania kama nchi yetu. Nadhani hiki ni kifungu kipya kinacholeta uzalendo kitakachoisaidia sasa bunge linalokuja kuweza kusimamia miiko ambayo tayari ameshaiahidi. Kwa hiyo nipongeze. Lakini je, kwenye kifungu ambacho wabunge wengi waliotangulia wamekiongelea, utambulisho wa wageni bungeni. Waheshimiwa wabunge, ninyi wote ni mashahidi. Tumekuwa na changamoto ya muda huu ndani, ninyi wote ni mashahidi. Wakati mwingine tunakuwa na hoja ambayo mtu ulipasa upewe hata dakika 15, unapewa dakika 5 tu, na sababu za msingi ni za muda, lakini mnatambulisha. Hili ni eneo la umma, hii ni public place, watu wanapaswa kuja wengi wanavyostahili. Hem, niambie, kila mbunge akileta mgeni hapa tukafanya kazi ya kutambulisha, tutachangia mbungeni au tutafanya kazi ya kutambulisha? Ya kwanza. Lakini ya pili, watu wanapaswa kuwa na access ya bunge. Utaratibu wa watu kuandika barua kuja bungeni kwa ajili ya mafunzo, wakija kwa ajili ya mafunzo, hizo ni official trip, wana deserve recognition na hiyo ni group. Lakini unapokuja mtu mmoja mmoja, sometimes tunachukua muda mwingi kutambulisha. Na experience ya mabunge mengine, tumepata fursa wabunge tofauti tofauti kutembelea na mabunge mengine duniani. Kama mmeenda kwa official trip mtatambulishwa, lakini huwezi kufika, umefika pale Nairobi, umeamua kuingia bungeni kuangalia shughuli za bunge ukaamua kutambulishwa, haiwezekani. Mimi ninashauri kwamba kutengenezwa utaratibu na watu wajulishwe. Bahati nzuri Mheshimiwa Spika, nashukuru nilipata nafasi ya kutembelea bunge la Uingereza. Watu wanaenda wanajiandikisha, anakuja kama mgeni, yani ni wageni wa bunge. Mtu yoyote ametoka mjini, ninataka leo nasikia Anatropia anachangia, naenda kumwangalia. Sihitaji chochote zaidi kwenda getini kujiandikisha, nimevaa vizuri, niko salama, niingie bungeni nimwangalie mbunge wangu anachangia. Nadhani na sisi tutengeneze hayo mazingira. Na je, iwapo kila mtu akiingia humu ndani tumtambulishe ni sawa? Kwa hiyo waheshimiwa bunge, mimi naomba mnikubalie, mimi pia ni mjumbe wa kanuni, mtukubalie kwamba tusevu muda, lakini kama kuna special purposes, mtu amekuja bungeni tumtambulishe. Na mimi wakati mwingine naona kama bunge tumeitumia kama kutafuta brand. Mtu ana ka NGO kake amekatengeneza, portfolio haijakamilika, anakuja bungeni unamtambulisha na anachukua ka clip anatembea nako mtaani. Nilikuja bungeni mimi ni XX, wakati nika kampuni ka kishikaji, ni kitu hakijakaa vizuri, tunampa recognition wakati mwingine ambazo sisi hatujazifanyia vetting. Tunatumika sisi kubrand vitu ambavyo haviko sawa. Kwa mimi niwaombe, kama kweli kuna special mission, mtu anapaswa kuja bungeni, atakuwa vetted, atakuja bungeni atatambulisha, that is special mission. Lakini wengine wananchi waruhusiwe kutembelea bunge, wakaguliwe nje, waingie watoke, waingie watoke. Ili ni eneo lao, ni bunge la wananchi wa Tanzania, waingie bungeni, hawahitaji kutambulishwa na yoyote, waone shughuli za bunge, waondoke. Nyingine ni kuhusu kura ya kuabstain. Hii kura ya kuabstain, kuna kambi yetu sisi huwa wakati mwingine tunapiga hiyo kura. Na hii niseme Mheshimiwa Spika, nikupongeze pamoja na kamati husika kuiona kwamba ni ya msingi. Wakati mwingine ukiipiga watu wanakuangalia, sasa uja wewe uko wapi? Ni kura za kawaida ziko duniani kwamba mimi sijafanya maamuzi, bado naendelea kutafakari. Kwa hiyo kama sijafanya maamuzi siwezi kusema ndio au hapana. Kwa hiyo maamuzi yangu yatakuja siku nitakavyoamua kufanya maamuzi. Kwa hiyo hiyo nayo niipongeze. Kitu kingine ni mkutano wa spika na wabunge wote. Mheshimiwa Spika, hichi kitu umeshaanza ukifanya na nikipongeze pia. Na waheshimiwa wabunge niwakumbushe, sisi tumekuwa na forum Za kukutana na Mheshimiwa Spika, wakati mwingine na Waziri Mkuu. Zile forum wakati mwingine hatuzitumii vizuri. Unaenda unakutana na Mheshimiwa Spika, baada ya kuongelea changamoto zinazowakuta wabunge na Spika, ndo pale unasema unajua tuna changamoto ya kahawa, tuna changamoto ya barabara, tuna changamoto ya nini. Ni lazima tujue kila kikao kina forum yake. Hii forum ya kukutana na Mheshimiwa Spika itakuwa inaongelea masuala ya wabunge na Mheshimiwa Spika. Hii ninaiunga mkono, naamini wabunge wanaokuja wakiitumia vizuri itafanya vizuri, itakuwa na manufaa. Tumekuwa na changamoto ya ishu za bima za afya, nyinyi wote mnajua. Wabunge wamekuwa na bima za afya ambazo hazikavi wazazi. Wabunge wamekuwa na bima za afya, wengine hawajabahatika kupata watoto, lakini bima yake inaweza isimkave mtu mwingine. Hayo ndio maswala mkikutana na kiongozi wenu Mheshimiwa Spika, mnajadili, mnamwambia, kwa sababu specifically inawahusu wabunge na maswala mengine kadha wa kadha. Nakushukuru Mheshimiwa Spika kwa nafasi.
Taarifa, taarifa.
Haya.